Ameleta mbili.
Ila mwanangu sasa unajua madraft kama hawa wanachezaga watu ambao hawajakulia hata mjini mwanangu.
Hili sio
Mwanangu umetoka chaka mwanangu umechoka hivyo hapo unajiona kwamba ile uwezo unaiweza blaza na.
hapo mdogo wangu twende. Kwani wewe ndio fundi wa hiki kijiwe au kuna fundi mwingine?
Eh?
Wewe ndio fundi wa hiki kijiwe au?
Unamuelewa huyu, unamuelewa huyu. Kwanza mara mbili mwenyewe. Blaza vipi?
Ila mwanangu hapa hizi.
Sema nini? Sema nini Zambezi?
Eh.
Mwanangu kwenye ile issue ambayo tulienda kufanya kule mwanangu ile tumepata hasara. Tumepoteza. Tumepoteza. Unajua
Shika mdogo wangu au ndio nimeshaka.
Mbona unakula tatu? Zambezi ndio cheza. Wewe sister, sister.
Kwenye fani yako au?
Chikani lukashini. Ah, mgeni.
Hey sister, mambo.
Poa.
Samani.
Kwa shida mawili afu ujinga.
Unaweza kunisaidia namba yako ya simu? Nakuona kama una haraka hivi, nafikiri labda pengine unaweza kukutana sehemu tukazungumza kitu.
Yaani wewe unaniomba namba yangu ya simu. Mimi na wewe tuzungumze nini?
Yeah.
Yaani wewe hapo hivyo ulivyo na unavyoniona mimi hapa. Tutaweza tukakaa tukaongea nini mimi na wewe? Yaani kiufupi umenichukuliaje yani?
Hapana. Mimi sijakuita kwa ubaya. Na lengo zuri tu na wewe.
Yaani hapa nimesimama tu kwa sababu ya kukuheshimu, umesikia? Yaani kwanza ukiniangalia hivi, unaona mimi naweza nikakaa na wewe nikaongea na wewe popote pale? Eh? Mbona kama umenichukulia rofa mwenzako yani? Kwanza hapa nilipo nimeshachoka kukusikiliza.
Alikuwa sasa kwa sasa katika tena ukitendo. Ah, we. Ah, toka kuketi sana kaka.
Ngoja sare, wewe sare.
Ah, wacha ujinga bwana kama. Jamaa wewe. Katika mambo ambayo nilikuwa nafikiria kwenye akili yangu, Alex kitu kimoja tu.
Bwana ndugu yako lakini.
Ndio nilikuwa nataka nikwambie wewe ndio uwezo. Unasikia? Hivi vitu sikiliza sasa.
Yako
Hivi vitu ambavyo nilikuwa naniumiza kichwa. Ni kwamba huyu jamaa mwanangu tulikuwa tunamwambia muda wote tunacheza wote hapa. Kwamba kuna vitu vingine vya kufanya sio kama hivi anavyokuwa anafanya yeye. Eh?
yake madraft haya pengine anaingilia pale kwa watu wengine.
Sasa wewe unafikiri mwanamke angemweza? Jamaa mwenye kazi yake unajua msukuma mkokoteni. Kwa ile piskali mwanangu, ile piskali. Bora hata ningekuwa mimi.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi gani? Mnafanya kazi gani? Hayo ingizie hela nyinyi.
Ah ah, wewe jamaa sikiliza, sisi ni jamaa zako, tunakwambia ukweli.
Sisi hatujakataa kwa lakini angalia watu yako.
Unasikia? Eh. Sasa mwanangu kwanza unakurupuka.
Sasa kwa mangula.
Hata mia hana, hata mia mfukoni hana.
Haya ingekuwa mifuko elfu 10 hapo.
Eh? Hapo jamaa yetu, sikiza kwambia, sio kwamba hatukupendi. Kuna vitu vingine watu ungenaga shimoni, ungenaga banguro, unaweza kupata piskali ambayo labda kidogo inaendana na wewe. Lakini ile
Hapo pengine
eh?
sikilize basi.
Ah.
Usitoke kwanza. Wewe kwanza usitoke, tunaanza kazi sasa hivi ndugu.
Sikia. Sikia.
Usitoke kwanza, tunaanza kazi.
Naona kama mnaniambia.
Wewe kama nikwambie kitu mdogo wangu. Ngoja kwanza sasa vipi?
Kwa mnataka mniambie nyinyi washikaji ndio mniambie hivyo nyinyi washikaji zangu kabisa
Sikilize basi.
Ya.
ndio kuniambia. Yaani mimi nikajua hapa mtanipa mbinu ambayo inaweza kanisaidia maybe labda nikampata yule mwanamke.
Basi
Mwisho wa siku yaani mkumbe mimi kama mnanisema tena washikaji zangu.
Ah, yani sikiliza Alex.
mdogo wangu.
Alichofeli jamaa, draft haiwezi kucheza. Na hivyo vitu huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari wewe akili yako imelala mzee. Wewe kazi yako ni mkokoteni, fanya kazi yako mkokoteni.
Halo.
Au mambo mengine ndugu yangu utatusudia bure. Ile kwanza ukiangalia dada mwenyewe ula kiwango ya juu.
Sikia, Zambezi. Kwanza mwanangu nakudai ile posho yangu ya jana. Nipe posho yangu ya jana. Mimi sasa leo sikai kijiweni. Nipe posho yangu ile.
Umeshapiga kwenye posta tayari. Au umekosa ndugu wangu? Kaa kwanza nikupe nini kwanza.
Sikiliza. Sikiliza jamaa, sio kwamba tunakucheka jamaa. Kuna hizo mambo umekurupuka baba. Ungeuliza hapa tungekupa ushauri.
Nipe hela mwanangu, nipe hela. Wewe unaongea, shida wewe unaongea sana mwanangu, nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Ngoja kwanza.
Jana posho yangu ile unalipa wapi?
Sasa sikiliza basi. Alex.
Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Sikiliza basi.
Wewe unaletea habari zako.
Sikia, unasikia? Sikiza basi, unasikia?
Unanipa hela, unanipa unipe.
Hatufika tulipa kwanza.
Unanipa hela unipe.
Nilikuwa nakuuliza tu unasikia.
Unanipa hela unipe.
Ah, basi unasikia basi, unasikia? Sio tulikuwa tunazungumza wengine mwanangu. Basi hela yako nitakupa ila sio kwa muda huu. Unasikia?
Wewe unaletea habari zako.
Sasa sikiliza tu, tuongea tu mwanangu.
Nipe hela, nipe hela. Wewe unataka hela yangu.
Yule dada akasema huko basi.
Unasikia?
Kaa
Wewe unanizunguka sana
kaa
Basi tutachukua ndugu yako tu basi, haina shida, Brother Alex, basi mimi naondoka.
wewe.
Tafute moshake huyo au ngoja kwanza.
Ah, hamna. Ah, mimi naondoka.
Nipe hela, unipe hela ndio.
Sikiza brother, basi haina shida.
Bukujelo, namdai Bukujelo. Mimi namdai Bukujelo. Bwana anaondoka na Bukujelo wangu.
Namlipia mimi.
Bwana, hapo tunajua naongea.
Ngoja kwanza.
Na chanji sirudishi buku mbili fresh yani.
Namlipia mimi hapa. Haina shida, haina shida.
Haina shida mwanangu, lakini sio poa.
Tutakuongezea nani? Oya nani? Fanya na boda ile na tutaenda kufuata ile kaa kazi.
Unasikia? Sio washikaji. Unasikia, sio washikaji mwanangu, unasikia? Sio washikaji.
Ila mshikaji wangu sio fresh.
Hapa fresh, hapa fresh.
Barida mwanangu.
Hapa mwanangu mimi hapa siondoki wala nini, hapa fresh yani.
Wewe brother Alex, sikia.
Hapo sasa.
Mimi natembea brother na mishe zenu za kufanya.
Ngoja basi. Hamna.
Kaa tulia, ushalipiwa wewe, ushalipiwa mwanangu, tulia ucheze draft,
Ah, gani kauli yako mwanangu?
Ngoja kwanza.
Haina
umeshalipiwa wewe.
Maisha mafuta
brother Alex, poa mwanangu, mwanangu
Unaletea habari zako hapa.
hamna.
Barida mwanangu.
Sikia mdogo wangu, kaa hapa.
Huyu wa safari wale.
Haya.
Hapa saizi fresh mwanangu, mimi naweza tukacheza.
Kaa hapa nikwambia mdogo wangu kaa.
Kwanza au tucheze hela hela.
Wewe wangu mwenyewe narudi kwangu mwenyewe.
Ah, tucheze hela hela.
Nafikiri hujui. Ngoja.
Tucheze kama unaweza tucheze kumbukumbu.
Nitarudisha sasa ni.
Sio
Nafikiri hujui.
Haya. Nikwambia mdogo wangu.
nikakupiga hela, hapa maletea habari zako.
Wewe sasa umesikia mshikaji wangu? Kitu kimoja. Hiyo hao wanawake hao.
Kama mwanangu kete zote unapanga wewe.
Naomba nisikize basi. Panga kwanza draft basi. Mimi nataka nikupe mbinu sasa ya kiwanaume. Hiyo mbinu nikikupa mdogo wangu, utakuja kunishukuru baadaye. Mdogo wangu, tafute mawasiliano ya yule mwanamke tumwitie sehemu. Najua tutampata, kuna sehemu moja inaeleza na shida, nishawahi kumuona yule mwanamke. Ila ni mzuri sana, uelewa. Elewa mdogo wangu. Ila kitu kingine mdogo wangu, vitu kama hivi jitahidi sana kutafuta hela.
Hela tunatafuta, sema hela zenyewe hazipatikani blaza.
Yule mwanamke sio wa kupata kiasi kile. Unaita anapita pale pale.
Basi poa. Basi poa, kwa tupige draft. Siku
Lakini anakuja nafikiri, lakini kale kidogo nani. Yaani sifanye ujinga wote yani. Yaani muonyeshe kweli, yaani muonyeshe yule wakishua kweli. Unaelewa?
siwezi kufanya makosa katika hilo.
Muonyeshe kweli kwa sababu hawa wamezoea hawa.
Siwezi kufanya makosa mwenyewe unajua.
Unajua kila kitu ni hela tu. Ah, tulie basi, huyo hapo anakuja sasa.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Karibu tukae.
Samahani. Mbona ulikuwa unawasiliana kwenye simu?
Ya, kuna wasichana mimi. Karibu tukae.
Sawa.
Mambo mrembo.
Poa.
Uko poa?
Yaani niko poa, sijui wewe.
Salama kabisa, karibu tujumuike.
Shafika.
Karibu sana.
Okay, karibu. Vipi ungependa kutumia kinywaji gani? Maana siku hizi tatu na vinywaji afu then na
Samahani, situmii kinywaji chochote. Niko sawa tu.
Kwa nini sasa usiku mtumie basi ingetia baraka meza yetu, unaona kuna kinywaji kwa inakaa vizuri.
Situmii chochote.
Yeah, okay. Naitwa Bakari. Karibu sana.
Naitwa Sawa.
Yeah, okay. Nice to meet you. Nipo na kakangu anafanya naye biashara anaitwa Alex, ana AKA lakini yule jamaa anaitwa Baba Mlezi.
Okay, nimefurahi kuwafahamu. Ah, samahani.
Bila thamani.
Sawa, nilikuwa nawasiliana na nyie ila kiufupi siwafahamu, namba yangu umepata wapi? Natamani kujua hicho.
Ah, okay.
Namba ya simu ulinipa wewe mwenyewe, ila ni muda kidogo, ni ngumu kwako kukumbuka, unajua. Kwa mara mwisho tulionana ilikuwa supermarket. Ulikuwa na dada yako. Niliomba namba ya simu ndio ulinipa tukiwa pale. Kwa nikaona sio vibaya tukaonana then tukaanza kujuana kidogo.
Inawezekana ila sikukumbuki.
Ya, ni muda kidogo, kwa hiyo ni ngumu kukumbuka, unajua. Ndio. Hapana, kwa milioni 15 hapana mzee. Panda mpaka milioni 17. Ongezea hizo mbili zilizobaki. Tufanye biashara. Ya, hata mzee hawezi kukubali biashara hivyo mzee. Haiwezekani, haiwezekani. Milioni 15 mwanangu, haiwezekani. Kwa hiyo gari haiwezekani. Labda upate used. Sawa, unataka mpya lakini huwezi kupata kwa bei hiyo. Ongezea hizo mbili zilizobaki, pandia mbili.
Safi sana rafiki yangu. Unajua sasa hivi watu wanachukulia magari kama bei ya pikipiki bwana. Ulivyokuwa ni nzuri sana.
Unajua nini bro? Huyu mteja ameanza kunipigia simu mimi muda mrefu sana anataka gari. Lakini gari yeye nikamwambia milioni 15 hawezi kupata kwa milioni 15. Aongezee tupate hata faida milioni 2.
Bwana ni sasa yule mzee moto yule. Na jana ananipigia simu eti anataka gari anasema na milioni 10. Magari milioni 10 siku hizi. Nimwambia kanunue baiskeli.
Labda kama tu atapanda. Najua atapiga tena. Anaweza akapiga tena simu. Wanataka wanahitaji vitu vizuri, wanahitaji gari nzuri, lakini mwisho wa siku hawana hela ya gari nzuri.
Na hilo ni kweli, na ndio maana mwisho wa siku wananunua magari wanashindwa kuwekeza kwenye makamari huko.
Ah, apige tena simu.
Nani? Wewe.
Yeye mwenyewe anapiga simu hapo anambia. Hapo atakuwa ameongeza.
Hebu msikilize kwanza au nipe bwana niongee naye kwanza.
Ah, poa. Halo. Ya, basi poa. Mimi kuna sehemu nipo. Utaongea utamalizana na brother. Ongea naye huyo hapa. Mimi mwenyewe ongea naye nje basi kuna nini?
Ase wewe kijana habari yako? Sasa wewe unataka gari ya milioni 15 hiyo 15 hiyo hela baiskeli hiyo. Ongezea hiyo mbili ifike milioni 17. Ndio.
Yeah, Salma.
Be.
Naomba kama utojali ungekuja umekaa hapa.
Sawa.
Ehe, vipi? Mnatunyima nini mji wenu?
Kawaida tu tunapambana pambana, hamna kitu cha kufanyia.
Kweli? Au ndio unaninyima?
Hamna.
Unakaa mbali sana na mtaa hapa.
Hamna, nakaa tu.
Usije ukanidanganya.
Hamna, nakaa tu hapo nyuma. Yaani sio mbali sana hapo nyuma yake tu.
Ya, okay. Bana jina lakini. So kesi tuachane na hiyo kitu. Mimi nimekuita hapa nilikuwa na vitu vingi vya kuongea na wewe, lakini kikubwa ni kwamba kwanza kujuana kama hivi na nini. Ni muda mrefu mimi na wewe tumeonana, ndio maana kama unaona kama hivi ilifikia mpaka wakati umenisahau unikumbuki. Lakini tulionana. Umeelewa? Na nafurahi sana kuonana na wewe kama hivi, lakini kikubwa natamani kwamba tunaonana mara kwa mara. Ya, kama hutojali.
Sawa.
Na nyumbani unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Mwenyewe sijakuelewa. Yaani mwenyewe sijakuelewa. Unaweza ukaeleza? Yaani mwenyewe kama umepanga au mwenyewe yani kwa maana
Ndiyo, nimepanga.
Okay. Kumbe hapo ni nyumbani kabisa.
Sio nyumbani. Nipo kikazi.
Upo kikazi. Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu wa sekondari.
Okay.
Nafurahi sana kukutana na msomi. Mwenyezi Mungu akijalia siku moja huenda na mimi watoto wangu watakuwa wa mama msomi.
Kawaida.
Kweli. Sawa.
Samahani, ningependa kujua na unafanya kazi gani, unajishughulisha na nini?
Yeah, okay. Mimi ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara. Tunafanya biashara ya kuuza magari. Biashara hiyo ni tunaisimamia mimi na brother zangu kama nilivyotoka kwenda kumsikiliza mteja. Tunafanya biashara, tunasimamia biashara ya baba yetu. Kingine pia kuna kitu ambacho kimenisukuma mimi kuja hapa na kutaka mimi na tuonane hapa. Nisiwe ni mtu ambaye mwenye kuzunguka sana, si unajua tena. Salma. Tokea ile siku ya kwanza mimi nimekuona supermarket. Nilikupenda. Please. Nakuomba usinikatalie. Nitajiona mfalme kama utanikubalia, nitakuwa wako na utakuwa wangu. Salma, please. Don't say no. Salma. Najua kuna wakati utasema labda pengine ni mapema sana, lakini mimi sitaki kuchelewa zaidi. Mapenzi ni mithili ya ajali, na mimi nikuta kwako. Kibaya zaidi, siwezi kuzuia ajali hii na siwezi kupanga ni wapi itokee. Yangu imetokea kwako. Salma, please. Salma, please. Wow. Salma, do you love me? Please, don't say no. 'Cause I love you. Salma.
Nakupenda pia.
Wow.